Imekuwaje wamemruhusu huyu chizi amepanda kwenye hili gari na ananiungurumia mimi peke yangu? Sasa sikia, yupo kwenye basi pale ameganda, hataki kutoka. Lakini ikafika majira yule chizi, ama tuseme yule mtu ambaye amepungukiwa na akili, akazidi kuwa anamkemea, we chizi, shuka, shuka kwenye hili basi, toka kwenye basi, chizi mkubwa, nitakupiga, nitakupiga. Akapata hasira. Kwa nini? Akaona wale wasimamizi wa lile basi walishindwa kuingia ndani na kumtoa yule chizi aliyeingia katika lile basi. Kwa hasira akashuka, akachukua mabegi yake akaondoka. Wakamuuliza, vipi, mbona unashuka? Akasema, msiniongeleshe mimi, mnanipandishia chizi anakuja kunipigia makelele mimi. Yule ndugu akaenda kukodi basi lingine, akapanda lile basi, akasafiri mpaka alipofika nyumbani kwake. Anashuhudia kwa kusema, alipokaa kwenye TV saa 2 ya usiku, anashangaa anapata taarifa katika taarifa ya habari ya kwamba basi fulani limeanguka na hakuna mtu yoyote aliyeweza kutoka akiwa mzima. Yule mkubwa, yule ndugu akashikwa na mshangao, akasema, hili si ndio lile basi nililolipanda mimi? Akujua ya kwamba yule mtu aliyeingia kwenye basi na kumkemea, kumshusha katika lile basi, alikuwa ametumwa na Mungu kumuondoa. Sasa ndugu yangu sikiliza, umepanda basi ambalo linakupeleka mahali ambako Mungu hatamani wewe ukapate kwenda. Mungu ametuleta mahala hapa barabarani, makazi mahala hapa, kama yule chizi kuja kukushusha katika usafiri ambao hupaswi kuenenda nao. Lengo kapate kuchukua maamuzi yaliyo sahihi kabla hujachelewa. Ndugu zangu sikia, Mungu hakumlazimisha yule mpendwa ashuke kwenye lile basi. Mungu hakumlazimisha yule mpendwa ashuke kwenye lile basi, bali Mungu alichokifanya, alitumia njia ya yule chizi kuingia katika basi na kumkemea. Yule jamaa alikuwa na uwezo wote na hiari yote ya kubaki, lakini aliamua kushuka yeye mwenyewe, aliamua kushuka. Sikiliza, katika Biblia kitabu kinachoitwa Yohana sura ya 3 mstari wa 16, andiko ambalo Wachina wanalifahamu, Wahindi wanalifahamu, Wazungu wanalifahamu, Waafrika wanalifahamu, Waislamu wanafahamu, Wakristo wanalifahamu kwa kina. Yohana 3:16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amuaminiaye asipotee, bali awe na uzima milele. Andiko linasema kila mtu amuaminiaye. Kwa lugha nyingine ni hivi, Mungu aliye mbinguni hakulazimishi kumkubali Yesu Kristo, lakini anakupa kama sehemu ya msaada katika maisha yako, upokee kile alichokitoa kwa ajili yako, ili ndugu yangu mpendwa, utakapomkubali Yesu Kristo, majira na nyakati zitakapofika, hutapotea, bali utakuwa na kitu kinachoitwa uzima wa milele. Tulikuja wiki ya jana mahala hapa tukawahubiria kwa nini Yesu Kristo, kwa nini umpokee Yesu Kristo. Tukasema Mwenyezi Mungu amemweka Yesu Kristo kama sehemu ya sadaka kwa ajili ya dhambi zako. Narudia tena, ndugu yangu, ukiondoka hapa duniani na hujamkiri Yesu, utakaposimama mbele za Mungu hutakuwa na kitu cha kusema, kwa sababu hujatoa sadaka kwa ajili ya dhambi ulizoweza kuzitenda. Ule uongo, ule usengenyaji, ile hasira, ile matusi, iwe ni uzinzi, iwe ni ulevi, hayo yote ndugu yangu sikiliza, sala peke yake haitoshi. Sala peke yake haitoshi kuenda mbele za Mungu. Mungu uliye mbinguni, Baba, ninakuja mbele zako, naomba unisamee, nisamee mimi mtoto wako, nimekosea katika maovu yangu, mimi nimefanya hiki na kile, nimemkosea fulani na fulani, Mungu ninaomba unisamee. Mungu atasema sawa, hamna shida, lakini kuna kitu ulipaswa kukitoa ili nikusamee, na hicho kitu kinaitwa sadaka. Na ile sadaka, ndugu zangu, kama nilivyowafundisha wiki ya jana, ile sadaka ni Yesu Kristo.
Kama utashindwa kumkiri Yesu, utakaposimama mbele za Mungu hutakuwa na sadaka ya dhambi kwa ajili ya maovu uliyoyatenda. Sasa Mungu anakuambia leo, hiari ni ya kwako, hiari ni ya kwako. Umkubali huyu Yesu Kristo unayeletewa mpaka mahala hapa barabarani, nyumbani kwako. Unaweza kuwa muda huu unanisikiliza ndugu yangu, upo sebuleni kwako, ama uko chumbani kwako, ama upo sehemu yako ya mapumziko, uko mahala hapa unanisikiliza. Mungu ametuma huu ujumbe kwako, anasema na wewe, anazungumza na wewe kwa hiari yako mwenyewe uamue. Aidha unataka kufuata kile Mungu alikitoa kwa ajili yako, ama umeamua kufuata akili zako na fikra zako. Nataka nikuelekeze kitu kimoja. Nataka nikuelekeze kitu. Ngoja nifungue Biblia hapa. Katika Biblia kitabu kinachoitwa Marko sura ya 9, ningependa nikapata kuweza kukisoma kwa ajili yako, najua kitafanyika baraka sana kwako. Hapo utapata kuona Mwenyezi Mungu anakupa hiari. Marko sura ile ya 9, Marko sura ile ya 9 na mstari ule unaoanza wa 30 na 43. Sikiliza, Marko sura ya 9 mstari wa 43, Biblia inasema, na mkono wako ukikukosesha ukate, ni afadhali kuingia katika uzima ukigutu kuliko kuwa na mikono miwili na kwenda zako jehanamu, kwenye moto usiozimika, ambamo humo funza wao hafi wala moto hauzimiki. Na mguu wako ukikukosesha ni afadhali, na mguu wako ukikukosesha ukate, ni afadhali kuingia katika uzima ukiwete kuliko kuwa na miguu miwili na kutupwa katika jehanamu, ambamo humo funza wao hafi wala moto hauzimiki. Na jicho lako likikukosesha ling'oe ulitupe, ni afadhali kuingia katika ufalme wa Mungu una chongo kuliko kuwa na macho mawili na kutupwa katika jehanamu, ambamo humo funza wao hafi wala moto hauzimiki. Jina la Bwana libarikiwe. Watoto, naombeni kimya, sawa sawa. Mungu anakupa hiari. Mungu anakupa hiari uingie katika uzima ama uingie katika jehanamu ya moto. Hiari hiyo, ndugu yangu mpendwa, yule Mungu aliye mbinguni ameiweka kwa kupitia Yesu Kristo. Andiko mahala hapa linasema ikiwa mkono wako utakukosesha ukate. Mungu hakumaanisha chukua upanga, weka mkono kampa jirani, mimi mkono unanisumbua, kana kwamba ukaufyekelea mbali huo mkono. Mungu alichokuwa anamaanisha hapo ni kama namna hii. Unapomuona mtoto wako anaenda ndivyo sivyo, ukamwambia mwanangu unapotea, mwanangu unapotea. Kusema kwako kwamba anapotea si kwa sababu, si kana kwamba atapotea moja kwa moja hutamuona mbele ya macho yako, bali unamwambia anapotea kana kwamba anatoka katika msingi anaopaswa kuenenda nao. Ndicho Mungu anajaribu kusema na wewe. Kama mkono wako unakukosesha, ni heri ukajaribu na kupambana hali na mali, ukauzuia huo mkono wako usije ukakupeleka jehanamu ya moto. Ikiwa jicho lako linakukosesha, ni heri upambane usiku na mchana kutafuta uso wa Mungu, ili mradi usipate kuweza kukosesha kwa jicho lako. Ndugu zangu, Mungu aliye mbinguni hawezi kukulazimisha ukapate kuachana na dhambi. Mungu halazimishi mtu. Mungu anataka kwa hiari yako na uamuzi wako mwenyewe uachane na ile nyumba ndogo, uachane na sigara za Embassy SM, uachane na double kiki, uachane na sigara kali, uachane na konyagi, uachane na balimi, uachane na michepuko, uachane na lile buzi, uachane na lile danga. Mungu hakulazimishi, yani hiari itabaki kuwa ya kwako. Uamue kuendelea au uamue kuacha. Mungu hakulazimishi. Nisikilize mama, mama nisikilize. Huenda Unachokiwaza na kukifikiria, unachokifanya kiko sahihi. Pale unapokuwa unachukua vile vidonge vya majira, vile vidonge vya majira vyenye kuua mbegu ya mwanaume inapokuwa imeingia, badala ya kumea inakufa. Sikia nikuelekeze kitu kimoja. Unaweza ukajiona uko sahihi, lakini hizo mbegu, ndugu yangu, sio mbegu, hizo dawa zinasababisha wewe kuwa miongoni mwa wale wanaoitwa wauaji. Sasa iko hivi, madaktari hata wao wenyewe hawakulazimishi kuzichoma, hawalazimishi wao ukapate kuzila, hawakulazimishi madaktari ukapate kuzitumia hizo dawa, ila hiari ni ya kwako mwenyewe. Unafunga miguu yako, unaenda kwa dokta ama unaenda dukani, unachukua vidonge vya majira na bugia mwenyewe kwa hiari yako mwenyewe. Ninakusihi, achana na hicho kitu, kwa maana katika kuambatana na hivyo vitakukosesha wewe na Mungu wako, na hatimaye mbingu kuiona itakuwa ni changamoto. Sikia, unajua ni ajabu. Sikiliza nikwambie vizuri ndugu yangu, Mungu anakupenda, Mungu anakujali, ndio maana amekutunza mpaka leo hii unapumua na una uzima katika pua zako. Leo hii unavuta pumzi ni kwa sababu Mungu anaonyesha upendo katika maisha yako. Ona jinsi gani Mungu alivyokuwa ni wa ajabu. Mungu aliye mbinguni anakuambia katika kitabu kile kinachoitwa Mathayo, Mathayo sura ile ya 5, na kama sijakosea ni Mathayo sura ya 5, usije nikatamka namba isiyo sahihi, lakini ni Mathayo sura ya 5. Biblia inasema hauwezi kuufanya unywele wako mmoja kuwa mweupe wala mweusi. Lakini leo sikia, Mungu alichokizungumza hapo ni kwamba anasema na wewe mama, baba, kijana, nywele zako Mungu ameziumba na hajapanga wewe ukapate kuzibadilisha namna alivyoziumba. Mungu ametamani zikapate kuwa vile vile kama alivyoweza kukuumba. Lakini leo kutokana na sayansi na udunia, kuna kitu anakwambia paka piko ama super black. Wakina mama mnaambiwa mtengeneze kwa wevu, mnazichoma kwa relaxer. Nywele zako kipilipili umezibadilisha, umekuwa na nywele kama za mzungu. Kwa hii hali yako mwenyewe umeenda saluni, umechukua wevu, sijui relaxer mnasema, umezipaka kwenye nywele zako. Haya, kipilipili kimeondoka, nywele kama mzungu. Haya sasa, unamaanisha nini mbele za Mungu? Unaweza ukaniambia ni mapambo. Pale unapoamua kwenda saluni ama kununua wewe mwenyewe, unachukua nywele zako zimeshaanza kutoka mvi, nywele zako unasema zimepauka, unachukua rangi unaweka kwenye kichwa chako, zinatoka nyeusi. Na Mungu najua ni wa ajabu sana. Mungu najua ni wa ajabu. Zile nywele ulizozipaka rangi nyeusi zitakapokuwa zimeisha wakati wake, nywele zako zinarudi pale pale. Lakini Mungu hajawahi kukulazimisha, ni kwa hiari yako mwenyewe. Ndivyo kama mimi na wewe, Mungu wangu ambaye ametupatia uzima, ametupa hiari ya kwenda kufanya ibada ama ya kuto kufanya ibada, ametupa hiari kabisa. Lakini tazamio la Mungu aliye mbinguni, hatamani hata mtu mmoja akapate kwenda kuangamia. Lakini ni kilio kwa Mungu, analia, anaumia. Mungu aliye mbinguni analia, anaumia kwa sababu anaona watoto wake wengi wanapotea, wanaangamia, wakati ametoa suluhisho la Yesu Kristo. Lakini watu wengi hawataki, wanataka waendelee na mapenzi yao waliokuwa nayo, boyfriend girlfriend. Unataka uendelee na mahusiano yaliyokuwepo nje ya ndoa. Unataka uendelee na mambo ambayo yako kinyume na mapenzi ya Mungu. Unataka uendelee na ulevi. Unataka uendelee na vitu vinavyoitwa mapambo, kitu ambacho Mungu mwenyewe hakutamani ukapate kuvitumia. Lakini ndugu yangu, unajiburudisha navyo. Nataka nikueleze kwa upendo wa Mungu aliye hai. Upendo wa Mungu aliye hai. Naomba nikapate kwenda kusoma neno katika Biblia, kile kitabu kinachoitwa Ezekieli.
Ezekieli kama sijakosea ni sura ile, Ezekieli sura ya 13. Kuna kitu ambacho Mungu anasema nasi akituelekeza kwa upendo kabisa juu ya upendo wa Mungu juu yetu. Haleluya. Ni Ezekieli sura ya 18. Ezekieli sura ya 18. Naomba nikapate kukusomea andiko hili. Neno la Mungu linasema kama ifuatavyo, sikiliza kwa umakini. Biblia inasema, neno la Bwana likanijia tena kusema, je, maana yake ni nini hata mkatumia mithali hii katika Israeli, mkisema, baba wamekula zabibu mbichi, nao watoto wakatiwa ganzi la meno? Kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, hamtakuwa na sababu ya kutumia tena mithali hii katika Israeli. Tazama, roho zote ni mali yangu, kama vile roho ya baba ni mali yangu, ndivyo ilivyo roho ya mwana mali yangu. Roho ile itendayo dhambi itakufa, bali kama mtu ni mwenye haki na kuyatenda yaliyo halali na haki, hakula juu ya milima, wala hakuviinulia macho vinyago, wala nyumba ya Israeli, wala hakumtia unajis mke wa jirani yake, wala hakumkaribia mwanamke wakati wa kutengwa kwake, wala hakumdhuru mtu, bali amemrudishia mdeni wake rehani yake, wala hakumnyang'anya mtu mali yake kwa nguvu, naye amewapa wenye njaa chakula chake na kuvikwa nguo walio uchi, ambaye hakumkopesha mtu ili apate faida, wala hakupokea ziada ya namna yoyote, naye ameuepusha mkono wake na uovu na kufanya hukumu ya haki ya mtu na mwenzake. Tena ikiwa amezifuata sheria zangu na kuzishika hukumu zangu, mtu huyo mwenye haki hakika ataishi, asema Bwana Mungu. Walakini akizaa mwana aliyemnyang'anyi, mwaga damu, atendaye mambo hayo mojawapo, wala hakutenda mojawapo la mambo hayo yampasayo, bali amekula juu ya milima na kutumia na kumtia mke wa jirani yake unajisi, na kumdhulumu maskini na wahitaji, na kuwanyang'anya watu mali yao kwa nguvu, wala hakurudisha rehani, naye ameviinulia macho vinyago na kufanya machukizo, naye amekopesha watu ili apate faida na kupokea ziada. Je, ataishi baada ya hayo? La, hataishi. Amefanya machukizo hayo yote, hakika atakufa, damu yake itakuwa juu yake. Sikia, Mungu anakwambia roho itendayo dhambi ndiyo Mungu atakayehukumu. Roho ile itendayo dhambi ndiyo Mungu atakayeiangamiza isipate kwenda kuiona ile raha iliyoandaliwa mahala pale panapoitwa mbinguni. Ninakupa shauri ndugu yangu, njoo kwa Yesu Kristo leo wakati bado una uzima na una uhai. Jitenge na dhambi, jiepushe mbali na yale yote ambayo ndugu yangu yanaweza akakupelekea ukapata kushinda kuona uzima wa milele. Ndugu yangu nisikilize, kama huyu Yesu Kristo ninayekuhubiria siku ya leo, kama akaamua na kuombea Mungu asiamue, akaamua ya kwamba huu ujumbe ndio ujumbe wako wa mwisho, nawe hujaamua kumkubali, ndugu yangu utajawa na kilio, kwa sababu siku ile utakuja kujumua kuwa kitendo cha sisi kuwepo mahala hapa na wewe kusikia hii sauti, Mwenyezi Mungu alikuwa anakuonyeshea upendo, lakini wewe upendo huu unaupiga teke. Nilikuwa hapa mahali, nilikuwa ninazungumza na watu, akaja shehe moja akaanza kunigombeza, akaanza kuniambia, umekuja kutuletea ukafiri mahali hapa, kama hutaki balaa ondoka, umekuja kutuletea ukafiri katika mazingira haya. Ndugu zangu, nataka niwaambie kitu kimoja. Kwa ndugu zangu wa Kristo, kwa Waislamu, miili yetu tuliyokuwa nayo tutaiacha. Hamna mtu yeyote mahala hapa ambaye atabaki vile alivyo. Taka usitake, huo mwili uliokuwa nao leo hii utauacha. Shida sio kuondoka, ndugu zangu, shida sio kufa, shida sio kuweza kupoteza uhai. Shida ndugu zangu, unakufa, unasimama mbele za Mungu na Mungu anakwambia huwezi kuingia mbinguni. Mahali ambako wewe umetazamia kuingia, Mungu anakukatalia, anasema hapana, wewe ni mtenda dhambi, enenda kwa baba yako. Ninakupa shauri ndugu yangu mpendwa, pokea Yesu Kristo leo wakati bado unayo nafasi. Njoo kwa Yesu Kristo leo wakati bado unayo nafasi ya kutubu na kutengeneza mwenendo wao. Wapo wale watu ambao wanasubiria mpaka waumwe. Huenda unasubiria ndugu yangu mpaka uumwe, umuite mtumishi wa Mungu, mchungaji, mchungaji njoo niombee, mchungaji njoo niombee. Sikiliza nikwambie, Mwenyezi Mungu anakutaka leo ukiwa hai umkubali, na hatimaye ukiwa katika uzima wako ukapate kuenenda pamoja naye katika njia iliyo sahihi. Biblia inasema mtumikie Bwana Mungu wako ingawa bado uko kijana. Leo una nguvu na una uzima. Mungu anakuita katika pendo lake, umkubali huyu Yesu Kristo kabla hujachelewa. Fedha zote ulizo nazo, kila kitu ulichokuwa nacho, ndugu yangu, kitapotea, kitapotea. Basi ninakusihi, kubali huyu Yesu Kristo leo, ile ile hukumu ya kukupeleka ukapate kuangamia jehanamu ya moto isipate kuwa juu yako. Mungu anatazamia utafanya maamuzi yaliyo sahihi ya kumkubali Yesu Kristo kwamba kweli ni Bwana na Mwokozi wako aliyekufa kwa ajili yako, ili ukapate kulipiwa sadaka ya dhambi katika yale maovu uliyoyatenda. Basi ndugu yangu, kwa haya machache ambayo nimeweza kukuelekeza, kama kuna jambo lolote ambalo umeona nililozungumza linakuhusu na unaona kabisa unapaswa kufanya badiliko la maisha, nataka mimi pamoja na wewe tukapate kuweza kuomba msamaha mbele za Mungu na kumkubali huyu Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wetu. Mimi nitakachokifanya, nitaomba msamaha nikikuongoza wewe, na wewe utafuatisha maneno hayo ukisema uko tayari kumfuata Yesu Kristo na kuachana na yote ambayo hayakupasi kuyafanya. Basi ndugu yangu mpendwa, fuatisha maneno haya pamoja nami. Fuatisha maneno haya, sema: Ee Mwenyezi Mungu, nimesikia siku ya leo ninapaswa kubadilika. Nimekubali, niko tayari kubadilika. Ninaomba msamaha kwa makosa yangu yote niliyoyatenda kwa kujua na yale niliyoyatenda pasipo kujua. Ee Mungu wangu, ninakubali siku hii ya leo kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wangu. Ninakubali Yesu Kristo alikufa kwa ajili ya maovu yangu. Ee Mungu wangu, nifundishe njia zako, nifundishe mapenzi yako, ili majira na nyakati zitakapofika nikapate kuingia katika ufalme wako. Nami ninaomba haya yote katika jina la Yesu Kristo, amen. Ndugu yangu, ninakupongeza.
Kama umeweza kufuatisha hiyo sala ambayo nimekuongoza, ninakupa hongera. Sasa cha kupasayo kufanya ndugu yangu ni kuachana na hivyo vitu ambavyo umeona kabisa vitakupa hukumu. Achana navyo, weka pembeni. Lakini unahitaji mahali sahihi ambako utaweza kujifunza neno la Mungu, utapata kupewa mafunzo ya kukuelekeza urekebishe wapi.